Jumapili mahali ulipo, ninakukaribisha kwenye utabiri wa hali ya hewa. Karibu ujiunge nami. Tunatarajia vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, mkoa wa Tanga, Lindi, Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Hata hivyo, tunatarajia pia mvua kubwa katika maeneo ya Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Hivyo wakazi waishio katika ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi wanatakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya mvua na upepo mkali unaotarajiwa. Lakini usiku huu tunatarajia maeneo ya kati mwa nchi yetu kwa maana ya Singida na Dodoma kutakuwa ni kukavu kabisa. Wakati huo huo, maeneo ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro tunatarajia kupata mvua. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma tunatarajia kupata mvua nyepesi kwa usiku huu. Lakini ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, Kigoma, Katavi pamoja na Tabora tunatarajia kupata hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Na kwa siku ya kesho, maeneo machache ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Unguja, Pemba pamoja na Mafia tunatarajia kupata hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vifupi vya jua. Lakini maeneo ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro kuelekea Dodoma, Singida, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma tunatarajia kupata mvua na vipindi vya jua. Mkoa wa Morogoro, Lindi, Mtwara, Kigoma, Katavi, Tabora pamoja na yale maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Tuzingatie upepo ni mkali pamoja na mvua kubwa ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi. Kwa heri.